Okay, habari ya muda huu, natumaini uko salama na unaendelea vizuri. Naitwa Mwalimu Kijuki na hii ni Kijuki Projects. Okay, siku ya leo kwanza kabisa tuanze na tuna vitabu vyetu vya ujasiriamali. Tuna hiki kitabu kinaitwa Mjasiriamali na Bidhaa za Viwandani. Okay, ndani ya kitabu hiki utapata kujifunza namna sahihi ya utengenezaji wa sabuni ya mche yenye ubora uliokuwa mzuri, na siku ya leo nadhani nitaelezea kwa uchache somo ambalo linapatikana ndani ya kitabu hiki cha Mjasiriamali na Bidhaa za Viwandani. Okay, masomo mengine ni kama vile utengenezaji wa sabuni ya maji nzito, yani multipurpose, lakini pia utapata kujifunza namna ya utengenezaji wa jiki, hair shampoo, utengenezaji wa sabuni ya maji, utengenezaji wa sabuni ya unga, utengenezaji wa bidhaa zingine mbalimbali ndani ya kitabu hiki cha Mjasiriamali na Bidhaa za Viwandani. Kwa hiyo ukihitaji vipimo, utengenezaji kama somo la leo tunavyokwenda kuzungumzia zaidi, lakini ndani ya kitabu hiki tumeweza kuzungumzia kwa upana wake. Lakini pia tuna kitabu kingine ni ubuyu, ni ubuyu kibiashara, maana kitabu kinaitwa Ubuyu Biashara. Lakini ndani ya kitabu hiki utapata kujifunza utengenezaji wa ubuyu wa Zanzibari au wengine nauita ubuyu wa Babu Isa, kama ushawahi kusikia ubuyu huo, ubuyu wenye ubora uliokuwa hali ya juu. Kama unavyoona katika picha ya kitabu pale kuna ubuyu wa Zanzibari. Lakini pia utapata kujifunza namna sahihi ya utengenezaji wa ubuyu wa vipande vyenye ubora uliokuwa mzuri. Lakini pia utapata kujifunza masomo ya utengenezaji, masomo ya usindikaji kama vile masomo ya usindikaji ya pilipili. Hapo utapata kujifunza utengenezaji wa pilipili za aina mbalimbali kama vile pilipili ya embe, pilipili ya karoti na aina zingine nyingi za pilipili. Yani masomo yale ya usindikaji wa pilipili utapata utengenezaji wa pilipili ya katika mabanda ya chipsi, yani pilipili za aina mbalimbali utapata kujifunza. Kwa hiyo mpaka sasa tuna vitabu viwili. Kwa hiyo kama unahitaji vitabu utanitafuta kupitia WhatsApp then vinapatikana. Lakini pia kuna mafunzo ambayo nitakayokuja kutoa siku ya leo, nadhani zaidi zaidi undani wake unapatikana ndani ya kitabu hiki. Okay. Sasa tuende kwenye somo la leo. Somo la leo tunajifunza namna ya utengenezaji wa sabuni ya mche yenye ubora kama sabuni ya Jamaa. Okay. Kama nilivyotaka kichwa cha habari, jambo la kwanza inahitaji uwe na kemikali za muhimu, malighafi muhimu. Kemikali ya kwanza ni caustic soda kama unavyoiona hapo, hiyo ni caustic soda. Inaonekana hivyo. Lakini pia utatakiwa uwe na sodium silicate kama unavyoiona hapo. Hizi ni kemikali mbili za msingi sana, lakini pia kuna uhitaji wa kuchagua mafuta. Kemikali ya tatu sio kemikali, haya ni mafuta ambayo utahitajika kutumia. Kwa hiyo mafuta zaidi, ukihitaji kufahamu ni mafuta gani, ndani ya kitabu chetu tunafundisha, lakini pia tuna madarasa kupitia WhatsApp pia tunafundisha. Okay, hatua ya kwanza itahitajika utengeneze caustic solution. Unatengeneza vipi caustic solution? Utachukua caustic soda, utachanganya na maji. Sasa ni kwa vipimo gani? Vinapatikana ndani ya madarasa yetu ya WhatsApp. Kama utahitaji zaidi, kama unahitaji kuuliza maswali, kama una changamoto, unahitaji ushauri, tuna madarasa WhatsApp, lakini pia tuna kitabu. Okay? Kwa hiyo kitabu kinakuwa kimejazwa vipimo vyote vya kemikali ambazo unazohitaji katika utengenezaji wa sabuni yako. Kwa hiyo hiyo ndo hatua ya kwanza, uandaji wa caustic solution. Kwa hiyo utaiandaa caustic solution na utaiacha ikae ndani ya masaa 24. Baada ya kumaliza kuandaa caustic solution, utapima pia, kuna vipimo kama vile hydrometer utatumia. Nadhani ndani ya kitabu chetu tumeeleza, lakini pia katika kozi ambazo tunazitoa kupitia WhatsApp pia tumeeleza. Then baada ya hatua hiyo utafuata hatua ya uchanganyaji sasa wa caustic solution, sodium silicate pamoja na mafuta. Then baada ya kuadi sodium silicate katika caustic solution, baada ya hapo utakuja uchanganye na mafuta. Kwa muda gani, utachanganya vipi, vyote vinapatikana katika vitabu vyetu. Kama utahitaji, maana utapata mafunzo zaidi. Okay. Sasa baada ya kuwa umechanganya, watu wengi wanakosea katika uchanganyaji. Kama unahitaji kufahamu uchanganyaji sahihi, tunakukaribisha katika madarasa yetu. Lakini kwa ufupi nataka nikupe mwongozo namna gani uchanganye ili uweze kutengeneza sabuni yenye ubora. Hakikisha unapata vipimo ambavyo ni sahihi, then baada ya hapo unapata mafuta ambayo ni sahihi, na unapokuwa unachanganya basi changanya kuelekea upande mmoja wa katika utengenezaji, maana unachanganya kuelekea upande mmoja. Okay, baada ya kuwa umechanganya, nadhani hatua zote za utengenezaji wa sabuni, nadhani kama umepitia kwenye channel yetu YouTube, nadhani mafunzo yapo mengi sana ya utengenezaji wa sabuni. Kwa hiyo unaweza kupitia hapo kuona hatua mbalimbali tunazozifuata. Baada ya kuwa umetengeneza vizuri, utamimina katika moldi, maana kwa ajili ya kugandisha. Then baada ya kugandisha, baada ya muda ya masaa kama masaa 6 hadi masaa 12, sabuni yako inakuwa ipo tayari kwa ajili ya kukata. Na nadhani unavyoonekana hapo ni namna ambavyo tunaweza tukakata sabuni yetu.
na kuifanya itoke sabuni ikiwa imenyooka vizuri. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tunakwenda kuonyesha namna sahihi ya kuweza kukata sabuni baada ya kuwa umeiandaa vizuri. Maana naam, kama inavyoonekana hapo, hivyo ndivyo ambavyo sabuni inavyotakiwa kukatwa. Kuna formula mbalimbali za ukataji wa sabuni, nadhani kama utahitaji pia tuna madarasa WhatsApp, nadhani kule ndo mafunzo zaidi. Huku natoa tu kama overview ya namna ambavyo unaweza ukatengeneza sabuni, lakini ukihitaji mafunzo zaidi manake tunafundisha kupitia WhatsApp, lakini pia tuna vitabu vyetu. Manake kama una swali, una changamoto, unahitaji ushauri, unahitaji maelekezo zaidi, nadhani kule ndo sehemu sahihi na sehemu nzuri ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kujifunza. Sio kwamba wewe ndo wa kwanza, tuna wanafunzi wengi wengi sana ambao tumekwisha wafundisha tayari. Tuna wanafunzi zaidi ya wanafunzi 300 tumekwisha wafundisha mpaka muda huu kwa hichi kipindi cha mwanzo tu, lakini bado tunaendelea kufundisha zaidi ya wanafunzi wengi wengi na zaidi, na wamefanikiwa zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo sabuni inaweza ikaonekana kwa muonekano ambao kidogo unavutia. Nikisema nafundisha utengenezaji wa sabuni kama jamaa, hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaiona sabuni yako inafanana vile vile na sabuni inavyoonekana sabuni ya jamaa, pia na quality almost zinakaribiana na kufanana pale pale. Okay. Kwa hiyo kwa ufupi nitaka kueleza, nadhani bado tunaonyesha namna gani unaweza kukata sabuni, lakini kwa ufupi ni kwamba hivi ndivyo ambavyo unaweza ukatengeneza sabuni yako. Jitahidi kufuata vipimo ambavyo ni sahihi, chagua mafuta ambayo ni mazuri yenye kufaa katika utengenezaji wa sabuni, chagua kemikali ambayo ni sahihi na fuata taratibu nzuri za utengenezaji wa sabuni na vipimo ambavyo ni sahihi. Sasa vyote hivyo vinapatikana wapi? Tunafundisha madarasa kupitia WhatsApp, lakini pia vyote hivyo vinapatikana katika vitabu vyetu ambavyo nimeweza kuandalia na kuonyesha hapo mwanzo. Okay. Kama unavyoona hiyo ni sabuni, okay? Ni sabuni ya jamaa, nadhani inaonekana, na huo ndo ubora wake. Povu ni la kutosha, inachelewa kuisha, haiwashi. Sabuni ukitumia inatoa povu, lakini inatereza mikononi, haisababishi mikono kuwa migumu. Sabuni sio gumu kama jiwe, yani ni sabuni yenye ubora uliokuwa mzuri, okay? Kwa hiyo mafunzo yote hayo, karibu sana Kijuki Projects, tunatoa mafunzo ya ujasiriamali ya uhakika, okay? Yeah, nadhani kwa ufupi siku ya leo tutaishia hapo ili tutazidi kuendelea kupeana masomo zaidi. Kama bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe sasa hivi. Gusa alama ya subscribe pale, gusa alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification kwa video nzuri mpya mpya, video moto moto ambazo zinakuja. Of course bado tuna video nyingi sana tuna plan kuweza kutoa kwa ajili ya kuwapeni mafunzo zaidi. Naitwa Mwalimu Kijuki na hii ni Kijuki Projects. Be creative, ujasiriamali ni zaidi ya ajira.